Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zuchu na Diamond Platnumz siku ya jana hapo akiwa wanapata chakula huko Zanzibar kwenye maandalizi ya tuzo za Trace ambazo zinatolewa kesho tarehe 26 huko Zanzibar. Yakasa kwamba tabia gani Zuchu ya kula anatembea, kwa sababu kwamba wewe endelea kujipa moyo tu na kompyuta wako ana moyo kama wa Zuchu. Yakasa pia kwamba love mwanatiti. Yakaja akasema pia kwamba hucheki na wowote kwenye kula. Onesimo yeye kula. Yakasa pia kwamba huyu ndo girlfriend ambaye kila mmoja anahitaji kuwa naye. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi sio ya kuingilia ise. Kwa hiyo Zuchu ameona aweze kusubiri kabisa akakaa ili ale chakula vizuri kwa star. Anatembea anakula kama mroho vile, alafu mwenzie Diamond Platnumz kaenda kukando akaanza kula. Huyo mtoto hakupewa malezi bora. Yakasema pia kwamba nasema dress umepeleka wapi, mwenzio bado ana kanzu. Huyo akasema pia kwamba Zuchu karoho sana, kaona meza iko mbali kaanza kula njiani. Yakasema pia kwamba wanaume wamevaa nguo kwamba wanaume wamevaa nguo za kujistiri, demu yeye yuko uchi. Yakasema pia kwamba Onesimo, Onesimo nimekuita mara mbili, unafaa ulinzi kwelikweli, ndio maana ulizawadiwa gari. Mume wangu Diamond Platnumz, Mungu akulinde unavyokula. Anasema kwamba usikabwe bure. Anasema kwamba maana ukikabwa wewe na mimi huku naumwa pia. Anajiita perfect upendo. Yeah. Yakasema pia kwamba ukiona hukosi cha kukosoa wewe huna tofauti na shetani. Yakasema pia kwamba it's very painful kuona negative comments mingi kwenye ni za Watanzania. Anasema kwamba why do you hate your own? Nani aliwaroga nyie? Huyu akasema pia kwamba kameramani apunguziwe mshahara. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba extremely high self esteem. Akasema pia kwamba Hanscana akitoka hapo anakuja kutupa na sisi mkate wa kila siku, really one. Ona sisi wanawake tulivyokuwa. Ona sisi wanawake tulivyokuwa. Nasibu kanzu vizuri tu, wala hajavaa boxer. Muone Zuhura sasa. Hebu acheni hivyo vitu jamani wadada. Ndoa ya Jux bwana, ndoa ya Jux kwamba ilitaka kidogo wampoze na Diamond. Sijui maana gani. By the way, okay, anasema kwamba ndoa ya Jux ilitaka kidogo wamponze na Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ameanza kula njiani kabla hata hajafika mezani. Akasema kwamba ndo ule huko unatembea, nani amesikia kama kondoo. King'asti katika ubora wake, senses za Zuchu ziliruka nje ya dirisha. Anasema bado hawajui kuwa hautakiwi kubeba sahani. Huyu akasema kwamba mbona kavaa kinjunga. Sawa kwamba si ulisema mwezi wa Ramadhani. Akasema kwamba hizi promo ndo ushindi tosha wa Mwambino. Huyu akasema pia kwamba baba yake Baba Levo kavaa kanzu, mama yake Baba Levo kavaa kibukta. Kwa sababu kwamba huyu demu Kanyata mshamba mno na wa ustaa. Diamond anasema kwamba Diamond ni star. Anasema kwamba Diamond mwanamke gani huyo? Wewe ni star bwana. Akasema kwamba matajiri hata hawalagi sana, ningelikuwa mimi hapo sasa ningemeza mlima wa chakula. Akasema pia kwamba wanakulaje huku wanatembea. Da, nime muona Zuchu na Diamond nimeridhika, kwani mabodyguard hawakuli. Akasema pia kwamba anti no send anybody. Akasema pia kwamba huyu baba ni huyu dada ni mzuri ila anaonekana ana roho mbaya, lakini pia asivae tu vizuri mpaka avae uchi. Lakini pia kwa nini asivae tu vizuri mpaka avae uchi? Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani aolewe na yeye amtiani, kwamba kwani lazima aolewe na yeye Mtaani wamejaa kibao. Anasema kwamba mahensam sema shida tu ila akitafuta chupa moja mtaani ataenjoy tu. Na wakubali sana watu, mtoto wa kike unatembea unakula kula ndio nini sasa? Hebu Zuchu kuwa na aiba ya kike my dear. Ingekuwa Korea hapo Diamond Platnumz angemvutia Zuchu kiti taratibu akae ndio akae. Ila Korea esh, habibi karibu Bongo. Niakaza pia kwamba ila Zuchu bwana ni mzuri mpaka unaweza sema kuna hana dhambi. Kwa sababu kwamba huyu anatembea na kula ni mtoto wa shaka kweli. Niakaza pia kwamba what happened to bodyguard? Mbona wao hawali kanzu? Kwamba kanzu mwenzie abaya, Zuchu amevaa nini? Yakasa pia kwamba nimevipenda hivyo vitaa vya mezani. Yakasa kwamba hasa Zuchu, mbona leo umetoka nje ya mada? Baba kanzu, mama kinjunga, hapana kwa kweli sijapenda. Bodyguard wa Mondi wanachonifurahishaga hawanaga shobo na Zuchu kabisa. Yeye wanachokiangalia wao ni Mondi tu. Kwa sababu kwamba hasa leo huu ndo ushahidi kanzu kanapenda kwamba Kazuchu kanapenda kula, ndio maana hakaondoki hapo. Labda itokee njaa kwa Diamond. Mtoto wa kike unakula huko unatembea, huo ni ushamba. Subiri ufike mezani bwana. Unaanza kuokotokota kama kuku. Yakasema pia kwamba Diamond anajilazimisha tu, lakini hana hata mudi kabisa na Zuchu. Pole Zuchu, mambo ya ustaa yana gharama zake. Diamond amenifundisha kuwa kati ya mwanamke mwenye sura nzuri, shepu, tabia njema, mkamilifu, mwadilifu na mweupe, mwanamke anabaki na kwamba mwanaume anabaki na mwanamke mwenye maslahi tu. Yakasa kwamba pale demu anapokuwa kama mwana ni ngumu sana kuwekwa ndani kama mke. Hata washikaji zako watamuona kama mwana tu. Unapokuwa na washikaji naye yupo. Anasema kwamba kupeana space nayo ni muhimu. Mademu hawajuagi hili. Kwa akasema kwamba Zuchu kuvaa ni tatizo. Unavaaje kama mwanafunzi wa rehearsal ya event kubwa hivyo kama dress? Anasema kwamba halafu kutembea unakula da watu jamani wanahitaji mafunzo aisee, aibu naona mimi.